Okay, mambo vipi? Naamini uko vizuri sana. It's been while, mimi na wewe tumepatana hapa na nimepitwa na mambo mengi kusema la kweli. Mambo mengi. Simba katafuna viporo vyake bwana. Watu wanamsema sana Joshua Mutale Bodu. Amekuwa mkombozi wa ng'ambo kwenye michezo mitatu ambayo Simba amepata matokeo mazuri. Joshua Mutale anasifika kwa utuo na kwa utamu zaidi kwa kile alichokionyesha. Safi. Lakini vipi Simba na Stellenbosch? Ulikuwa mchezo wa namna gani? Pia na huo mchezo ulinipita mimi na wewe hatukuzungumza. Lakini ilivyo bahati, Simba anapatana na Berkane na huu ni mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kuna mambo kadhaa ambayo mimi na wewe nataka tuyaweke sawa kabla tujaenda kuiona hiyo fainali. Na haya mambo specifically yanawahusu mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba na mashabiki wa mpira kwa ujumla kwa nchi ya Tanzania. Sasa nianze na mashabiki wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Sisi kama wapenda soka tuna haki moja kubwa na wajibu mmoja mkubwa. Haki yetu ni kupata burudani kutoka kwa klabu ya Simba, na Simba lazima walitambue hilo. Watu waandalie burudani nzuri. Lakini hiyo ni haki yetu. Lakini wajibu wetu ni kumsifia Simba na kumpongeza kwa hatua aliyofika. Kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika sio kazi nyepesi. Ni kukumbushe zilianza timu 54 kama sio 56. Kutoka huko mpaka zikabaki timu mbili sio jambo dogo. Lakini mafanikio ya Simba kufika fainali yanatuongezea sisi uhakika wa kupeleka timu nne hata misimu 6 ijayo, kwa sababu Simba sasa watavuna alama 4 na hizo zitaongezwa kwenye zile alama ambazo hata Yanga alivuna, na mwisho wa siku nchi yetu inaendelea kujikita pale, tukiendelea kuwakimbia Angola na tukiendelea kuwakimbia Libya na tuendelea kusogea juu. Na ligi yetu pia inaendelea kuonekana ni ligi yenye ushindani, kwa sababu unazungumzia misimu takriban 4 ambayo timu zetu ama misimu 4 kwa uhakika wake ambazo timu zetu zinafika kwenye level za juu, kwa maana kuanzia hatua robo finali na kwenda hatua ya finali. Na tunazungumzia misimu 4 ambayo tumeona nusu finali mbili, ya Young African dhidi ya MC Alger na ya Simba dhidi ya Berkane. Na tunakutana na watu kutoka kule kule kaskazini mwa Afrika. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba sisi tunashindana na kanda tatu kubwa. Tunashindana na ukanda wa COSAFA, ukanda wa kusini mwa Afrika, ambapo huku tunakubaliana kwamba tuna timu mbili ambazo timu tatu ambazo zimetoa timu zetu kwenye hatua ya robo finali kwenye michuano ya Interclub, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates na Mamelodi Sundowns. Lakini ukanda wa kaskazini tuna timu moja ambayo imetunyang'anya ubingwa, kwa maana MC Alger. Sitamani iko pia kitokee ndani ya kikosi cha Simba, na naamini wanaweza kupambana. Kwa hiyo inabidi tuwapongeze. Hiyo ni kwa wale wapenda mpira. Kwa wa Yanga Afrika, mna kila sababu ya kuwapongeza Simba, na hii hamtapenda lakini itabidi muipende. Mna kila sababu ya kuwapongeza Simba kwa hatua aliyofika na kufurahia mafanikio yao, kwa sababu mafanikio ya Simba ni chachu ya maendeleo kwenu ninyi. Viongozi wenu wa Yanga wametamba sana kwenye hiki kipindi walipoleta medal ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakaitwa Ikulu. Kiukweli mlitamba sana na mkaichukulia medali ya kombe la shirikisho barani Afrika kama ni kitu kikubwa sana. By the way, baadhi ya mashabiki wa Simba walipowaambieni kwamba medali si kitu bali kombe ndo kitu chenyewe, mlichukia kwa sababu mliona thamani ya medali. Lakini Simba kufika hatua ya fainali, hata ninyi wenyewe sasa mnaweza mkakubaliana nami kwamba mnagundua kwamba medali si kitu, kumbe timu yoyote yaweza kujibidisha na ikafika pale na ikapata medali. So ninyi mna kazi ya kuwaambia viongozi wenu wa Yanga kwamba mnataka kombe la klabu, la kombe la shirikisho ama klabu bingwa, interclub yoyote, kwa sababu ndicho kitu chenye thamani zaidi, chenye kushikika na kila mmoja kajigamba. Medali ni udhibitisho na ukumbusho kwamba ulifika fainali, lakini kombe ndio historia yenyewe. So ninyi inabidi mfurahie na inabidi muwaombee Simba wabebe kombe ili mpate nafasi ya kuambia viongozi wenu kwamba ninyi level yenu ni kombe. Lakini pili, Simba kibeba kombe, nyinyi Yanga mnakuwa mmefuta rasmi ile mipango uchwara.
Msamee kwa kuita hivyo, kwa sababu msimu unaanza, mnapanga, mnataka kubeba kufika hatua robo finali ama makundi, kumbe ilibidi mlete kombe. So Simba akileta kombe, mapambano yenu yatakuwa ya kuleta kombe na si medali na si robo finali wala hata si nusu finali. So Yanga inabidi muwe mstari wa mbele, mashabiki wanaojua mpira wa Yanga sasa kumwombea Simba mafanikio ili ninyi mpate sehemu ya kuwabana viongozi wenu, alafu mwende mbele. Kwa mashabiki wa Simba mnahitaji kujitoa. Kujitoa kwa hali na mali. Kwanza wale mtakaoweza kutoa fedha ili mwambatane na timu kuelekea pale Morocco kutazama mchezo, mtakuwa mmefanya jambo la maana sana. Inachukuaga miongo timu zetu kufika hatua ya fainali tena. Hatuko sure kama uwekezaji huu utaendelea kwa hivi na Simba ataendelea kuzifikia hizi nafasi mara kwa mara. Hatuko sure na kesho yetu na hatuko sure na pumzi yetu ijayo. Maybe itakuwa mwaka ujao ambao mimi na wewe tutadondoka. Utajisikiaje ulikuwa na uwezo wa kwenda kuishuhudia Simba na haukuwa sehemu ya hiyo? Itakuuma. So kama utaweza, uchumi kama unakuruhusu, shiriki, nenda, furahi, kwa sababu ni history ambayo haijirudi. Kwa wale wenzangu na mimi ambao hatutaweza, tutakuwa tunasubiri burudani kwa wote, na si dhambi, kwa sababu kukosa si dhambi. Lakini tutakaobaki ni kusali na kumwombea Simba, kwa sababu licha ya kwamba waweza kuwa na kikosi kizuri na wachezaji wazuri, kuna muda bahati nayo inachukua nafasi yake kwenye hii michuano ya Klabu Bingwa Barani Afrika na kombe la shirikisho. So Simba wanahitaji kuombewa. Lakini siku ya mechi nimejaribu kuangalia viingilio vya kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Berkane Dar es Salaam. Kiingilio cha chini ni shilingi 7,000 na cha juu 200,000. So ukiangalia kwa shilingi 7,000 mpaka kwenye 40,000 hapo, 50,000 hapo, ni affordable kwa Mtanzania wa kawaida ambaye naamini unaweza ukapambana na ukaonyesha utu wako kwenye ile. Ninatamani kuona kwenye mechi ya Simba dhidi ya Berkane 80% ni wana Simba. Na nilikuwa namsikia hata msemaji akikosa Simba akianikiza kwamba siku ya mechi nyote mvae jezi nyeupe, kama atakuwa niko sahihi, kama si nyekundu, director wangu ananikumbusha nyote mvae jezi nyekundu. So usipoenda wewe na jezi yako nyekundu, unategemea nani ataenda akiwa amevaa jezi ya nyekundu? Yanga, Azam, JKT, forget about. Ninyi wana Simba ndo mna uwezo wa kuhakikisha kwamba ili kombe linabaki nyumbani mara zote, mchezo kwao utuzua. Na historia inanionyesha kwamba timu nyingi ambazo zinamaliza fainali katika uwanja wao wa nyumbani zina uhakika mkubwa sana kubeba kombe, na ninyi mnaweza mkawa sehemu ya hiyo records. Sasa jipambanie. So leo saa 3 tutawasindikiza Simba kuelekea pale Morocco, na wakifika kule nitakuwa nakupa update wamefikia wapi, wamelipa shingapi, hoteli waliofikia, mazoezi wanafanya wapi. Lakini nitakupa some tips kuhusu Berkane kwenye huu msimu wako vipi, kwa nini mpaka wamefika hapa, wamefanyaje. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unakaa karibu na mimi. Asante and saluti la familia.